Ukiandamwa sana na misiba Ukiandamwa sana na misiba, ukilala unaota umekufa.
Mambo ni magumu kweli kweli.
Ndio kitu ambacho kimeenda kutokea siku ya leo. Sijui Chamazi tuseme mbali, labda wachezaji walichoka.
Walitoka kivipi?
Ah, Chamazi mbali bwana. Chamazi mbali.
Safari ilikuwa ngumu.
Safari ilikuwa ni ngumu sana. Mechi wameileta mbali sana. Lakini wahenga wanasema ukiandamwa sana na misiba, ukilala unaota kama umekufa. Tumeshuhudia mechi bora sana. Azam ameenda kuonesha yeye ni mpinzani sahihi. Simba Sport Club ameenda amecheza. Tumezitengeneza sana nafasi, lakini tunaweza tukasema haikuwa siku kwa upande wetu. Namna ambavyo Azam amecheza, tunampongeza kocha wao Ibenge, alikuwa ni mtaalamu sana wa mbinu, namna ambavyo alienda kukipanga kikosi, alienda kuanza na viungo wengi sana. Lakini dakika 90 zimeenda kutamatika, tumevuna alama moja moja, kwa maana kwamba tumeenda kugawana alama, japokuwa alama tatu za leo tulikuwa tunazihitaji sana tena sana. Ubora wa wachezaji wetu hasa kwenye safu nzima ya ushambuliaji ya mbele kule walikosa umakini, kwa sababu kwa nafasi ambazo tumezitengeneza pengine tulikuwa na paswa hata kupata pengine magoli mawili, lakini imeshindikana. Tunawapongeza wachezaji wetu, pia tunawapongeza Azam, wameenda kucheza mchezo mzuri sana. Nadhani ni mechi ambayo ilikuwa inatazamika kwa sababu Azam walikuwa wanashambulia, Simba walikuwa wanashambulia. Baada ya dakika 90 alama moja moja.
William, umemwona Aishi Salum Manula Tanzania 1.
Ameonyesha ni kwa nini wanasema kwamba ya kale dhahabu, ndio ameenda kukionyesha pale Manula, japokuwa ya kale ni dhahabu.
Leo mnakiri hilo.
Ya kale ni dhahabu, na dhahabu siku zote hata ikiwa kwenye matope imechafuka, uhitaji maji mengi sana kuisafisha. Unaweza ukachukua tishu.
Kumbe.
Ni dhahabu iliyokuwa kwenye matope.
Simba mnajutia kumbe.
Tunajutia kwa namna ambavyo amefanya. Umeangalia hata golikipa wetu mistake ambazo yuko nazo, ana mistake nyingi, pengine fitness kwenye mguu wake, tunasema mguu wake anakuwa na kitete kitete sana. So mechi hii hata mechi nyingi nadhani kuna nafasi ambayo alikuwa amechoma, lakini akawahi kwenda kusave mwenyewe. Hii ndio ligi na huu ndio utamu wa ligi. Tumeshuhudia mechi bora sana. Tunawapongeza sana Azam, wamekuwa ni mpinzani sahihi sana. Namna ambavyo walikuwa wanacheza Azam leo, kama wataenda kucheza hivyo hivyo, unapata picha kwa nini Azam wachukue ubingwa. Hawa wachezaji wa Azam ukiwachukua jezi tu ndio inawafanya Azam wakose ubingwa. Ukiwachukua hawa Azam, ukiwavalisha jezi ya Yanga wanakuletea ubingwa asubuhi. Ukiwavalisha jezi ya Simba hawa Azam kwa kikosi hicho wanakuletea ubingwa asubuhi. Shida tu Azam na huyo huyo kocha. Shida tu Azam hawana mipango ya kwenda kuwa mabingwa.
Hawana?
Wanakosa tu mipango ya kwenda kuwa mabingwa.
Gani hapo? Mbona kama
Ubingwa ni process brother. Mpaka uwe bingwa. Ni process kubwa sana. Ni process kubwa sana. Ni mchakato namna kuwa ubingwa. Kuwa bingwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Kwanza umeona hata mwamuzi naweza tukasema mwamuzi bora leo ametunyima penalty, lakini hatulalamiki sana. Lakini Arajiga leo tunaweza tukasema makosa ya waamuzi bado ameendelea, ametunyima penalty, lakini hatulalamikia hayo. Sisi tunawapongeza, hichi tulichokipata ndio ambacho tulikuwa pengine tulikuwa tunahitaji zaidi, lakini tulichokipata tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia.
Kabla ya mchezo kuna lawama zilikuwa nyingi kuhusiana na viingilio, lakini hatimaye mkafanikiwa, lakini mmeingia humu ndani. Mlichokitarajia ndicho hichi ambacho leo mmekivuna?
Hapana, tulichokitarajia sio hichi, lakini wakati mwingine unaweza ukapanda mbazi lakini jua likaja likakuhukumu mbazi zisiweze kuota. Lakini tulichokipata hichi, kwa sababu ni mpira, kuna wakati unaweza ukadondosha alama ukaenda ukawin. Lakini hichi pia ni fundisho sana kwa upande wetu, kwa sababu ya zile mechi ambazo tuli draw draw. Kwa hiyo nadhani mbio za kwenda kwa ubingwa zinaendelea kuwa tamu sana. Ukiangalia hata nafasi na gap pia linakuwa so gap kubwa sana kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa pili. Pia Azam naye tusimtoe kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba mechi yake ya 5 hii nadhani ana draw. Azam ana draw 8, Yanga ana draw 5. Kwa hiyo kwenye ubingwa timu zote zinapaswa kuchukua ubingwa.